Baada ya Simba kugotea nafasi ya tatu msimu wa 2023-24 ikiwa imekusanya jumla ya pointi 69 kibindoni, benchi la ufundi limebainisha kuwa kuna maboresho makubwa yanakuja, hivyo timu mpya inasukwa kwa ajili ya kurejea kwenye ushindani. Ipo wazi kwamba ni Juma Mgunda ambaye ni kocha mkuu wa Simba alibeba mikoba ya Abdelhak Benchikha aliyebwaga manyanga, ambapo mchezo wa mwisho kwa Benchikha ulikuwa ni dhidi ya Yanga ambapo ubao ulisoma Yanga 2-1 Simba katika ligi kuu bara. Mgunda amekaa benchi kwenye mechi 9 akiambulia ushindi kwenye mechi 7 na sare 2, zote ilikuwa ugenini. Ubao uliposoma Namungo 2-2 Simba ulikuwa mchezo wa kwanza kuongoza akishuhudia mwamba Willy Onana akifunga bao la uongozi, na mchezo wa pili wa kupata sare ilikuwa Kagera Sugar 1-1, ilikuwa ni sare ya pili uwanja wa Kaitaba. Kete ya mwisho ilikuwa ni Mei 28 ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 2-0 JKT Tanzania, huku Willy Onana akifunga bao la pili kwenye mchezo huo ikiwa ni funga kazi mazima 2023-24, na bao la uongozi lilifungwa na Saido Ntibanzokiza ambaye kamaliza msimu akiwa amefunga jumla mabao 11. Mgunda amesema, nimeongoza timu kwenye mechi 9, kuna masuala ya kifundi ambayo yatafanyika, hasa maboresho kwa wakati ujao. Tunatambua kwamba ili timu ifanye vizuri lazima iwe na maboresho, hivyo Simba mpya inakuja. Huwezi kukwepa kuhusu maingizo mapya kwenye timu, hilo lipo. Mashabiki watulie na wawe na subira, kwa kuwa kila timu ilikuwa na malengo yao. Mwisho kila kitu kimekuwa kama ambavyo kimetokea. Tulikuwa tunapenda kumaliza nafasi ya pili, lakini tumekwama, ni sehemu ya matokeo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.